Karibu katika chaneli yangu Rukia Tsuma. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kuweza kupata video zangu. Leo nazungumzia tabia ama sifa za watu waliofanikiwa maishani. Wajua hakuna asiyetaka kufanikiwa maishani. Kila mtu ana ari, anatamani, ana hamu ya kuweza kufanikiwa. Lakini kufanikiwa sio jambo rahisi, sio jambo ambalo utalichukulia kimzaha. Na pia kufanikiwa ni hatua kwa hatua. Huwezi lala ukaamka kesho umefanikiwa. Lazima uanze mwanzo, hata nyumba huanza msingi. Lazima kuna pahali utaanzia na ifike pahali useme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, yale niliyokuwa ninayataka ama yale malengo yangu yameweza kutimia na nimeweza kufanikiwa. Sasa basi, katika njia ama katika safari ya mafanikio, kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya, na mambo yale naweza sema ni sifa ama ni hizi tabia za wewe kuzitekeleza ili kupata mafanikio haya. Kwanza kabisa, watu waliofanikiwa huamka mapema. Huwezi lala mpaka jua la utosini likupige na uamke utarajie kwamba utafanikiwa. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kuwa kweli. Lazima upange mambo yako, na kupanga mambo yako lazima utaamka mapema ili kuweza kuyatekeleza na kuyatimiza. Vile vile, tabia nyingine ambayo watu waliofanikiwa wanayo ni hii tabia ya hawaongei sana, hawana maneno mengi. Wao hufanya kwa vitendo, yani huonyesha vitendo. Maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Yaani kama unataka kufanikiwa, wacha maneno mengi. Teo mimi nitafanya, o mimi naona mwaka ujao ukifika basi nitafanya hivi na hivi. Nyamaza. Wacha tufike mwaka ujao. Anza kuonyesha vitendo, na vitendo vitaongea badala ya wewe kuongea. Pia watu waliofanikiwa huishi maisha mazuri, huishi maisha ya afya. Yaani hata kwa muonekano wao wenyewe utajua wazi kwamba huyu mtu maisha yake ni mazuri, afya yake ni nzuri. Japo wapo ambao wamefanikiwa lakini afya zao sio nzuri, lakini maisha yao huwa wanaishi maisha ya afya. Na maanisha kwamba hata anapogonjeka ni rahisi kupata huduma za afya. Yaani yeye atakuwa na uwezo wa kuweza kujitibu, aidha ni kwa pesa ama kwa lolote lile, hawezi kushindwa. Sifa nyingine ya watu waliofanikiwa maishani, watu hawa huwa hawapotezi muda. Hawana muda wa kupoteza. Wanachokifanya kila wakati ni kitu ambacho kitazaa matunda. Huwezi muona mtu aliyefanikiwa ama mtu ambaye anataka mafanikio basi amekaa amebweteka akisema nitafanya wiki ijayo ama nitafanya nini. Hawana muda wa kupoteza, manake muda ukishapotea huwezi kuupata tena. Kwa hivyo ukiwa unataka mafanikio, jaribu kuweza kutumia muda wako vipaswavyo ama vilivyo. Swala lingine na la mwisho, hawapigii upatu upuzi wa aina yoyote ama ujinga wa aina yoyote. Yaani eti wewe unaanza kuleta stori za uongo uongo ama mambo tu ambayo hata hayana maana, hayaleti tija yoyote katika maisha, basi wao huwa wanajitenga nayo, manake hawana hata muda wa kusikiliza upuzi, hawana muda wa kufanya mambo yasiyokuwa na maana kwao.